Ziliteremshwa kwa sababu ya vitendo walivyofanya masahaba wawili, Uthman ibn Affan na Abdurrahman ibn Auf, fi ghazwati Tabuk, walipotoa mchango wao wa kugharamia vita vya Tabuk. Hili linaitwa kwa lugha ya Qur'ani ni jeshi la uzito, jaishul usra, kwa sababu vita vilikuwa viko masafa ya mbali kutoka Madina. Waislamu walikuwa wako hali ngumu kiuchumi, maisha yao yalikuwa ya dhiki. Ulikuwa ni msimu wa mavuno kwa wale wakulima wa tende tende zao na zabibu na vitu vingine. Halafu ilikuwa ni kipindi cha joto, jua kali. Walikuwa wana kila sababu ya kuomba kipindi hichi waachiwe wapumzike, lakini kukawa kuna necessity ya kupiganwa vita hivyo, yani ni muhimu, na vita vinahitaji gharama, na mazingira hayo tuliyoyataja yalizidisha ugumu wa vita hivyo, lakini ilikuwa ni lazima vipiganwe kwa usalama ya Uislamu na Waislamu. Maana hivi ni vita kati ya Waislamu na Waroma, na Roma ni superpower wakati huo, dola kubwa lenye nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kijeshi, na ilikusudia kuja kuzima Uislamu kabisa. Waliandaa jeshi kubwa, wakataka kufanya uvamizi. Vyanzo vya habari vya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika upelelezi au ujasusi wao vikamletea taarifa kwamba kuna kitu kimeandaliwa, ni hatari kwa ustawi wa Madina na watu wake. Kwa hiyo Mtume alitaka wafunge wao safari kuwafuata Warumi, wasiwasubiri Warumi kufunga wao safari, wakaja wakawavamia pao Madina. Kwa hiyo ni jeshi lilokuwa linahitaji maandalizi ya hali ya juu, na hali ya Waislamu ilikuwa ni ya unyonge. Kwa hiyo tukio lililotokea ni kwamba Uthman ibn Affan na Abdurrahman ibn Aufi sio peke yao waliochangia gharama ya vita hivyo, lakini hawa wawili mchango wao ulikuwa ni mkubwa kuliko wengine. Haithu jahaza Uthmanu alfa ba'irin bi ahlasiha, Uthman ibn Affan aliandaa ngamia 1000 na viwalo vyake, matandiko yake na vitu vingine vinavyohitajika kwa ajili ya safari. Tukizingatia mazingira wakati ule, hakukuwa na orodha ya watu kwamba hawa ndio askari, hili ndo jeshi. Kila mwanamume anayeweza kushika silaha anakuwa ni askari. Pakitokea dharura, analazimika ashiriki vita. Anabakia mjini yule ambaye ana dharura inayokubalika kisheria, mgonjwa, mlemavu, au akitoa sababu yake inaingia akilini, Mtume anaweza akamruhusu. Kwa hiyo wanaume wote walikuwa ni askari, lakini kwa mazingira hayo anaweza kuwa mtu ni askari, anapaswa aende vitani, lakini hana hata pesa ya kununulia upanga wa kwenda kupigania, bimaana hana silaha, hana mnyama wa kupanda akafanya hiyo safari kutoka mjini kwao mpaka huko wanakokwenda. Hana masurufu ya kuacha nyumbani na ya kutumia mwenyewe safarini. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao walitakiwa waende safari, lakini hawawezi mpaka wawezeshwe. Nadhani mnafahamu hiyo picha. Kwa hiyo kwa upande wa huyu bwana Uthman ibn Affan, alitoa kwenye mali yake gharama ya kupatikanwa ngamia 1000. Na ngamia si mchezo, manake kwa haraka haraka kwa hesabu yetu ya leo ngamia mmoja anaweza akafika milioni 2 bei yake, au na iwe milioni 1. Lakini Milioni 1 mara 1,000 katoa mtu mmoja. Na si ngamia kama mnyama tu, na vile ambavyo huyo atakayemtumia huyu mnyama anavihitaji. Kaweka Uthmani, mchango wangu mimi nasaidia ambao hawana uwezo wa maandalizi, ngamia 1,000 na zana zake zote. Wa wadaa baina yaday Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alfa dinari, pamoja na hao wanyama na vitu vyake, Uthmani akamkabidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam dinari 1,000. Yani hizo ni currency, pesa. Nyinyi sasa mtasema labda ni dola 1,000 au euro 1,000, lakini ni pesa zilizokuwa zinatumika wakati huo. Dinari 1,000 na wanyama 1,000 akamkabidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqallibuha wa yaqulu, pesa hizi Mtume alipopewa akawa anazigeuza geuza mikononi mwake huku anasema, ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hakitomdhuru chochote Uthmani atakachokifanya baada ya leo. Haitegemei kwamba Uthmani atamuasi Allah au atafanya makosa kwa maksudi, lakini Mtume ni kama anamuombea dua, abarikiwe kwenye alichokitoa, asamehewe kwenye udhaifu wake. Akasema hivyo, ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hata akifanya mistake Uthmani, mistake yake haitomdhuru atakachofanya baada ya leo. Ni kuridhika kwake Mtume na mchango wa huyu mtu mmoja. Wa ata Abdurrahmani ibn Aufi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Abdurrahman ibn Aufi naye akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bi 4000 dirhamin, kapeleka dirham 4,000. Dirhamu 4,000 alipomkabidhi Mtume, faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kana indi 8,000 dirhamin, rasilimali yangu niliyokuwa nayo ni dirham 8,000 ndo nilikuwa ninazo. Faamsaktu minha linafsi wa liiyali 4,000, nimezuia au nimebakisha nyumbani kwa ajili ya matumizi yangu na familia yangu 4,000. Wa aqradtuha rabbi wa aqradtuha rabbi, na hizi 4,000 nimemkopesha Mola wangu. Alikuwa na dirhamu 8,000, 8,000 kamkopesha Allah, bimaana kazitoa katika njia ya Allah, tukakopesha, anategemea atalipwa. 4,000 kaziweka kwa ajili ya matumizi ya familia nyumbani. Uthmani katoa 1,000, lakini na ngamia 1,000, bila shaka katoa kingi zaidi. Abdurrahman bin Auf katoa dirham 4,000 na anasema nilikuwa ninazo 8 tu, 4 nimebakisha na hizi 4 ninamkopesha Allah Mola wangu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Abdurrahman ibn Auf, barakallahu laka fima amsakta wa fima a'taita, Allah akubarikie kwenye hicho ulichobakisha kwa ajili ya matumizi yako, Allah akipe baraka, na hichi ulichokitoa kwa ajili yake Allah akibariki vile vile. Ubarikiwe kwenye ulichokitoa na ulichobakisha kwa ajili ya matumizi. Fanazalat fiha al-aya, kuhusu tokeo hilo ndo zikashuka hizi aya, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, iwe ni targhib, hamasisho kwa wengine, mfano wa waumini ambao wametoa mali zao kwa ajili ya kupigania njia ya Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila, ni kama mfano wa punje ya nafaka, kila dirhamu yake moja ni kama mbegu moja kaweka, lakini mbegu yake moja itazaa mmea, ukizaa huo mmea utatoa mashuke 7.
Kila shuke moja litatoa mbegu 100. Thamani ya walichotoa kwa lugha ya mfano imepigwa kama hivyo, kwamba walichotoa Allah atakikuza, halafu anakihifadhi, anawatunzia mpaka siku ya kuja kuonana nao awalipe, anawalipa kama hivyo. Na aya ikamalizia mwisho, wallahu yudhaifu liman yasha. Kuna na ziada, ni siri yake Allah, anamuongezea anayetaka kumuongezea. Wallahu wasiun alim, na Allah ni mkunjufu, ana kingi na ana ilmu kwenye mambo yanayojiri kwenye ulimwengu huu baina ya viumbe wake. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, wale wanaotoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, halafu wasifuatishe kwenye walichokitoa kwa maudhi au masimbulizi, au masimbulizi wala maudhi. Hawa lahum ajruhum inda rabbihim, upo ujira wao mbele ya Mola wao. Yani walichokitoa wanalipwa tu, ni hakika wanalipwa. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawana hofu kwa kile watakachokabiliana nacho huko wanakokwenda. Maana kuna mambo yatamkhofisha mtu. Waliofanya mambo ya kheri kama haya wanakwenda mbele ya Mola wao bila ya woga, hakuna kitakachowapa hofu. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika kwa kile walichoona labda wamekipoteza duniani, wamekikosa. Nimekuwa na pesa nyingi alafu nimezitoa, nimekuwa sasa sina. Hahuzuniki mtu aliyefanya kwa ikhlasi, akawa kakitoa kwa ajili ya Allah, hakufanya maudhi yoyote baada ya kutoa. Tuliishia hapo. Aya inayofuata inasema qaulun ma'rufun wa maghfira khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Bado ni somo kwa waumini. Qaulun ma'rufun, maneno mema, mtu kusema maneno mema. Wa maghfira, na akawa ni mwenye kusamehe yale anayofanyiwa yeye, akawa msamehevu, muwepesishaji wa mambo. Kuwa na tabia ya kusema maneno mazuri na ukawa mtu msamehevu, khairun, ni bora hiyo tabia hiyo mtu awe nayo, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko mtu mwenye nacho akajifanya kutoa sadaka, lakini baada ya kutoa alichokitoa sadaka yake ikafuatwa na maudhi, anawaudhi walionufaika na sadaka yake. Kwa hiyo bora mtu mwenye maneno mazuri ambayo yana faida kwa wengine, yana manufaa kwa wengine, au mtu ambaye kafanyiwa maudhi akasamehe kwa ajili ya Allah, akawa ni mtu mwepesi katika kuishi kwake na watu. Tabia hii ni tabia njema. Mwenye kuwa na tabia hii ni mtu bora min sadaqatin, kuliko mtu anayetoa sadaka kwenye mali yake, yatbauha adha, halafu sadaka hiyo ikafuatwa na maudhi. Katoa sadaka, mkono wake mwepesi, hakufanya ubakhili kwenye alichopewa, lakini ana maudhi, tabia zake kwa watu sio nzuri, alichokitoa kinafuatwa na maudhi, anasimbulia au anawasumbua watu kwa sababu kawapa chake. Huyo anakuwa ni mtu anayepoteza, kaluzi. Bora yule mwenye tabia njema mwenyewe tu, anasamehe, anaishi na watu vizuri, anakuwa kwenye jamii ni very cooperative. Huyu ndo mtu ambaye ana thamani mbele ya Allah kuliko yule ambaye anacho na anatoa, lakini baada ya kutoa tabia yake ni mbaya, masimbulizi, maudhi. Yani maana yake raddu saili billati hiya ahsan, kama unacho kitu ukaombwa na waombaji, lakini ukaona si muwafaka kutoa, lakini wale waombaji ukawarejeshea maneno mazuri, ndio hiyo qaulu maarufu.
Kaja kukuomba mtu, lakini sio wewe unafikiri mimi pesa naokota? Shenzi wewe, katafute na wewe kama rais uone. Kazi kuomba tu, mnaishi kwa kutegemea majasho ya wenzenu. Yani yanakutoka tu, yanakutoka tu maneno. Kaja na shida yake, kaona akukabili, kaona ninaweza nikapata hapa msaada. Kama huna, mjibu maneno mazuri tu ya kiungwana, aondoke, si lazima umpe ati. Wa ati dhal qurba haqqahu, kwenye sura ya 17 Allah anasema kama unacho toa katika mfuko wako haki za ndugu zako wa karibu, wape ndugu zako wa karibu haki yao. Walmiskina wabna sabili, wape na watu masikini na watu wanaoharibikiwa na safari zao za halali, wape msaada, ni haki yao, imeitwa haqahu. Kwenye mfuko wako, kwenye machumi yako, kwenye ulichomiliki, mna haki za watu wengine. Waumini wote wanaomwamini Allah wanajua hivyo kwamba wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, kwenye mali zao Allah kaweka fungu maalumu, hili ni haki ya masikini, wakiomba wasiombe, haki yao imo kwenye mifuko ya wenye kingi. Sasa alipotoa agizo hilo Allah, waati dhal qurba haqqahu, mpe ndugu yako wa karibu haki yake. Na ndugu wa karibu ni haswa yule aliyekutana na wewe kwenye familia. Isiyo wewe una pesa lakini mpaka nasabu yako inakulani. Nani? Kwa fulani? Ah, baba yangu mdogo, lakini sendi sendi bwana, nitakufa na umaskini wangu. Sasa wewe baba mdogo gani? Unaona mpaka watu wako wanasema ah, yule haendeki, achana naye. Waati dhal qurba haqqahu, wape ndugu zako wa karibu haki yao. Walmiskina wabna sabili, na maskini na mtu aliyeharibikiwa na safari yake ya halali. Wala tubadhir tabdhira, katika huko kutoa usifanye ubadhirifu. Hujaambiwa utoe kila ulicho nacho, kiasi ya haja. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, watu wenye kufanya ubadhirifu hawa ni ndugu zake shaitani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shaitani kwa Mola wake ni kiumbe aliyekufuru. Kwa hiyo hujaambiwa utoe kila ulicho nacho, kiasi ya haja kidogo tu, usaidie shida za watu wengine, na ufanye hivyo kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kuna aya nyingine Allah amesema, wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa wajhi rabbika wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmati min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Ikitokezea kaja mwenye haja kakuomba, lakini ukawa huna cha kumpa kwa wakati huo, lakini unatarajia kutokana na rehma za Allah labda utapata baadaye, au unacho cha kumpa lakini kiko kwenye mpango wako wa kazi, ushakipangia budget, ukitoa unaharibikiwa na mambo yako mengine. Sasa cha kumpa kwa ujumla huna, faqul lahum qawlan maisura, Allah anakwambia umrejeshee maneno mazuri, maneno mepesi ambayo yatamfariji, yatampa moyo, asione kwamba umemdharau, umemtusi, umemsimbulia, umemkejeli. Maneno mazuri, japo maneno mazuri mpe, aondoke na maneno mazuri. Kwa hiyo hapa Allah amesema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, bimaana raddu saili billati hiya ahsan, kumrejesha muombaji kwa namna nzuri, yani hukumpa alichotaka, lakini kaondoka mbele yako karidhika. Wasafu anil ihaha, na mtu aliyetolewa maneno makavu kama mnavyosema makavu life, akayavumilia na yeye akaondokana na aliyempa maneno mabaya, Kwa sura nzuri. Yani kaja mtu kakushambulia, inawezekana wewe ndo kaja kukuomba, halafu muombaji yeye ndo akawa fedhuli, asipopata haja yake yanamtoka ya kumtoka, lakini na wewe ukavumilia maneno yake ukaondoka vizuri kiungwana. Khairun inda Allahi, tabia hii ni tabia nzuri, inapendeza mbele ya Allah. Wa afdalu, na hili ndiyo jambo bora zaidi, kusema maneno mazuri na kuwasamehe wale watu wasiokuwa na tabia njema. Kufanya hivi, kuwa na tabia hii nzuri ni bora min itaihi, kuliko kumpa yule aliyekuomba, thumma idhaihi, halafu ukamfatishia na maudhi. Maudhi sasa badala ya kutoka kwake yakatoka kwako kwa sababu umempa. Bora umrejeshe na maneno mazuri, usimpe alichotaka, au kama kakufanyia maneno yasiyoridhisha wewe umsamehe, wewe ndo unakuwa mtu bora mbele ya Allah. Au taayiruhu, au kumwaibisha, yani kumuudhi au kumwaibisha, si katika uungwana. Bidhulli suali, kwa sababu ya masuali mabaya au kuomba, tabia ya mtu ambaye kaja kuomba kwa uombaji usioridhika nao. Kama yeye kafanya ujinga, usimrejeshee ujinga. Ukimrejeshea ujinga, nyote mnakuwa wajinga. Kwa hiyo kaja na ujinga, basi wewe mrejeshee mrejesho mzuri, wewe ndo unapokuwa na value mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno mazuri na kusamehe watu, maana tunatofautiana sura na tabia pia. Wengine wana tabia ngumu. Kwa hiyo kuwa ni mtu mwenye kusamehe watu wenye tabia za ajabu ajabu, wewe unakuwa una value, una thamani mbele ya Allah. Wallahu ghaniyun halim, Allah ni mkwasi na ni mpole kwa viumbe wake. Wanamuudhi na wanafanya makosa makubwa makubwa, lakini hakimbilii suala la kwanza akiudhiwa akaadhibu. Allah hafanyi hivyo. Halimun, ni mpole. Yani wallahu ghaniyun halimun wallahu mustaghnin anil khalqi, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwa viumbe wake. Mali za watu, utajiri wao, elimu zao, juhudi zao, kazi zao watu, hakwendi faida yoyote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usione ukawa tajiri sana kwa sababu kasema umkopeshe, basi kwamba kumbe na yeye muhitaji anahitaji kwako. Hapana. Wallahu ghaniyun, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwa viumbe wake. Halimun, tena ni mpole. La yuajilu luqubata liman khalafa amrahu, upole wake, ishara ya upole wake, yule anayekhalifu amri yake hakimbilizi kumwadhibu papo papo kwa papo kwa sababu kakhalifu amri. Wanaokhalifu amri za Allah ndo kwanza unaona mambo yao yananyooka, mpaka wakawa wanasema kwamba mimi nadhani hata nikirudi huko kwa Allah mambo yangu supa tu vile vile. Wala irudidtu ila rabbi inna li indahu lalhusna, wanasema mimi kwa nilivyo navyo Allah kaniwezesha hapa duniani, hata nikirudi huko mbele yake mambo yangu mazuri vile vile, hichi changu ninaenda nacho huko, madamu hapa mambo yameninyokea na huko nitakuwa niko vizuri tu. Wanasema maneno zaidi ya hayo watu, maneno ya kufru kufru, lakini Allah anasema hakimbilizi kumwadhibu mtu anayekhalifu amri yake. Ni ishara ya upole wake kwa viumbe wake. Na katangaza anasamehe kwa atakayetubia na akaelekea kwake, anakubali toba. Halimun, ni mpole sana. Thumma akhbara taala, halafu akatujulisha Allah subhanahu wa ta'ala amma yubtilu sadaqati, mambo yanayobatilisha sadaka. We utakuwa ushatoa, akilini mwako umejiambia nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah, lakini ujue na ujifunze na ufahamu hivi, kuna mambo ukifanya sadaka yako inakuwa imebatilika. Kubatilika manake kile ulichotegemea Kwamba utalipwa hakikupatikanwa, kazi yako imekuwa haifai, thamani yake imepotea. Kwa hiyo utakwenda kwa Allah hakuna cha kulipwa wewe kwa ulichofanya, kwa sababu ya makosa haya yanayoelezewa hapa. Akhbara taala, anajulisha Allah mtukufu, amma yubtilu sadaqati, mambo yanayobatilisha sadaka, wayudhi'u thawabuha au wayudhi'u thawabaha, yanapoteza thawabu zake au malipo yake. Faqala, akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Tumeambiwa watu wako namna mbili, kuna waumini na wasiokuwa waumini. Maagizo haya wanaambiwa wale waumini. Huyo muumini ndo ambaye anatenda kwa mujibu wa alivyoagizwa. Kafiri hatendi, hayakubali maagizo ya Allah. Akishaitwa kafiri, maana yeye huwa akishaya kufuru. Huyo muumini huyo anapewa agizo na inategemewa kwamba atalitekeleza hilo agizo. Lakini angalizo lililopo kwa muumini, muumini anaweza akatekeleza agizo la Allah halafu asipate malipo pamoja na kutekeleza kwake agizo. Anatakiwa huyu muumini huyu ndo awe makini, achunge asije akawa akafanya kazi ya bure. Kazi yake alofanya mwisho wa siku anahitaji chochote alipwe, anaambiwa kazi yako haina vigezo vya kulipwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, inshallah ndo tuwe sisi. La tubtilu sadaqatikum, musizibatilishe sadaka zenu, bilmanni, kwa masimbulizi. Masimbulizi ni maneno tu yanatoka kinywani. Bilmanni, kwa masimbulizi, wal adha, au maudhi. Masimbulizi ni maneno, maudhi huwa ni vitendo unafanya kumfanyia mtu kwa sababu umempa chako, akawa hana raha tena, asema bora nisingechukua. Unabatilisha kile ulichokifanya ukifanya haya mambo mawili, almannu, masimbulizi, wal adha, au maudhi ya aina yoyote. La tubtilu sadaqatikum, bimaana la tuhbitu ajraha, musifanye sadaka zenu zikapoteza ujira wake. Ulikuwa ulipwe angalau ile 10, usifikie huko 700, lakini angalau ile kima cha chini 1 kwa 10, na hiyo pia unaweza ukaikosa. Kitu ukiambiwa kimebatilika, maana yake ndo hakifai. Kimebatilika maana yake ndo hakifai. La tuhbitu ajraha, musiondoshe thawabu za amali zenu, bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Mtakuwa duniani mmetoa, lakini siku watakapokwenda kulipwa waliotoa, nyinyi mkaambiwa hamstahiki kulipwa. Kwa nini? Allah akaongea na kwa lugha ya mfano, kalladhi, kama mtu ambaye yunfiqu malahu, anatoa mali yake, riaa annasi, kwa ajili ya riaa, kuwaonyesha watu. Lengo lake kubwa ajitangaze, watu kwa macho yao wamuone, walio karibu na walio mbali. Maana sasa hata walio mbali wanakuona, wanakuona macho haya hapa yapo, wanakuona wa Ulaya, Canada, Amerika, Asia. Sasa unataka kutoa sadaka kwa ajili ya Allah, kama hawajaja watu wa media, unaakhirisha zoezi la kutoa, sema mpaka waje kidogo watu wa habari. Sasa watu wa habari wana uhusiano gani na kutoa kwako sadaka? Manake wewe lengo lako unataka ujinadi kwa watu, watu wote wajue fulani aliyepo mahala fulani kafanya kitu fulani. Favorite interest yako ni kule kujulikanwa, kutangazwa, wakuone watu. Kwa hiyo sio interest yako upate thawabu na ridhaa ya Allah. Interest yako ujionyeshe kwa watu, uuze sura, unapoteza thamani ya kazi yako. Kalladhi, Msibatilishe sadaka zenu kwa maudhi na usimbulizi. Kalladhi, kama mtu ambaye yunfiqu malahu, akitoa mali yake anaitoa riaa annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu, anatoa kwa riaa. Yani la tubtilu a'malakum kalmurai, msibatilishe amali zenu au sadaka zenu kama yule mtu anayetoa kwa kujionyesha. Alladhi, huyu ni mtu ambaye yubtilu infaqahu birriyai, kutoa kwake kunabatilika kwa sababu ya ile riaa. Yeye alitaka aonekanwe, kwa hiyo Allah atamtangaza sana, atamuonyesha kwa watu aonekanwe. Akishaonekanwa, kule kuonekanwa inakuwa ndo malipo yake, maana ndicho alichokitaka. Wewe ulitaka uonekanwe, basi nitakuonesha kwa viumbe wangu watakuona. Sasa akishakuonyesha Allah kwa viumbe wake, ndo umepoteza kila kitu. Make lile ndo ulilolitaka na kishakupa. Kakupa ulilolitaka, kishakupa. Kalladhi yunfiqu malahu, kama anayetoa mali yake riaa annasi, kwa kujionyesha kwa watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, anatoa anajionyesha kwa watu, moyoni mwake hana imani kwa Allah, wala haamini kwamba ninachokifanya leo nitakuja kulipwa siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Hatoi kwa ajili ya kuweka siku ya malipo, anatoa kwa sababu ya matashi yake ya kidunia. Na tumesoma hapa aya kwamba waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tuhsharun, jueni Allah anakagua mnapotenda amali zenu, anazikagua baina ya mtu na moyo wake. Na muelewe kuna siku leo mko hapa, lakini kuna siku kwake mtarudi. Mufanye kitu kwa uhakika, muwekeze kije kiwafae hiyo siku mtakaporudi kwake. Kazi ngumu sana, wengi tunapoteza value ya kazi zetu kwa vitu kama hivi. Lazima uwe na riaa au ujuba au sum'a. Ujuba ni kule kujivuna mbele za watu, na sum'a ni kujisikilizisha watu wasikie. Kama sikukuona kwa macho, wasikie walio mbali, japo kwa redio, fulani kafanya hivi na hivi na hivi. Hiyo ndo haja yako. Unayataka hayo ya dunia, usikike, uonekanwe, hali ya kuwa moyoni mwako huna nia ya kutaka thawabu ya Allah na radhi yake. Ndo maana yake hiyo. Lakini kuna mambo unafanya huna budi, lazima uonekanwe na lazima usikilikanwe, watu watakuona na watakusikia, lakini inatakiwa moyoni mwako kule kuonwa na kule kusikiwa isiwe ndiyo nia yako. Utatoa na watu wataona, na wengine watasimulia, watasikia wa mbali, fulani kachangia kitu kadhaa, kama tunavyosoma hizi hadithi, hao waliopita, fulani katoa hichi, fulani, lakini haja yao ni radhi ya Allah, moyoni wameonekanwa hivyo. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, katoa alichotoa, watu wameona, waandishi wameandika, wanasimuliana, lakini yule mpokeaji wa amali anasema katoa alichotoa, hakuwa ana haja ya kutaka chochote kwa yule aliyempa, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, ila alipotoa alikuwa anakusudia kupata radhi ya Mola wake mtukufu. Wala saufa yarda, na karibuni mtoaji huyo ataridhika. Karibuni ni ukimaliza uhai wako tu unaona faida ya kile ambacho ulipokuwa hai ulifanya. Umakini unahitajika, ufanye amali zako kwa ikhlasi, nia yako iwe kutaka radhi ya Allah na thawabu zake na kutengeneza, sio kuharibu. Wala usiwe unakuwa na nia ya kutaka ridhaa kwa watu wakuone, wakusifu, wakufanyie hivi. Hayo yasiwemo moyoni mwako. Ukiyaweka hayo, unabatilisha thamani ya kazi yako, unaibatilisha. Anatoa kwa kujionyesha. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala moyoni mwake hamuamini Allah vizuri, wala haamini kwamba kuna siku ya mwisho.
Anatoa kwa sababu ya kiki za kidunia, lugha zenu mnazoongea sasa, anatafuta kiki. Sasa ukitafuta kiki utapata kiki, halafu chengine kinachofuata hakuna. La yusaddiqu biliqai llahi, anafanya amali njema lakini moyoni mwake hasadiki yeye kwamba kuna siku atakutana na Allah. Liyarju thawaban, kusadiki kuwa kuna siku nitakutana na Allah inakupelekea utarajie malipo hiyo siku ukikutana naye, uje umwambie Mola wangu kitu fulani nilifanya kwa ajili yako, nilikufanyia weye. Na ukimwambia na yeye aridhike, akubali kweli huyu mja wangu alinifanyia mimi. Kama kielelezo cha kuwa ulimfanyia yeye hakuna, anakukataa, anakwambia si kweli. Anatoa anachotoa duniani kwa kutaka watu wamuone, wamsifu, ajitangaze, jina lake lipae. Hatoi kwa kusadiki kuwa kuna siku nitakutana na Allah. La yusaddiqu biliqai llahi, hasadiki kwamba kuna siku atakutana na Mola wake aliyemuumba. Liyarju thawaban, akisadikisha hilo inapelekea atarajie siku hiyo ya kukutana naye alipwe, apate thawabu ya alichofanya. Au yakhsha iqaban, au kama anatarajia kuna siku nitakutana na Mola wangu, basi moyo wake uwe unamtuma aogope adhabu za siku hiyo ya kukutana na Mola. Famathaluhu, basi mfano wa mtu kama huyu ambaye anatoa kama wanavyotoa wengine, lakini yeye hapati thawabu kwa sababu hataki radhi ya Allah na haamini siku ya malipo. Famathaluhu, mfano wa mtoaji huyu, kamathali safwanin alaihi turab. Sikilizeni vizuri, na hapa kuna lugha ya mfano. Famathaluhu, mfano wa mtu anayetoa chake duniani kwa kutaka aonekanwe au asikike au atangazwe. Famathaluhu, mfano wake mtu huyu, kamathali safwanin, ni kama mfano wa mwamba, jiwe. Kuna mawe mengine yanakuwa mawe masafi hivi kama yamepigwa rojo au yamemaliziwa kwa aina ya umaliziaji ule wa kuteleza teleza. Maana kuna milima ya aina mbili. Kuna mlima ni jiwe ndani, lakini juu linakuwa limesheheni udongo wenye rutuba na juu yake miti inaota. Mmefahamiana? Panaota miti, mimea, watu wananufaika, wanyama wananufaika kwa vyakula vinavyoota juu ya huo mlima. Lakini kuna milima mingine ni jiwe tupu safi, yaani wewe ukiangalia ni jiwe, naweza likawa jeusi likawa jeupe, lakini ni jiwe, liko smooth kwenye finishing yake, ni jiwe kwa maana ya jiwe, ndio hilo linaitwa safwani. Yaani hapo hupandi mti ukamea, hata ukitupa mbegu hapo haioti, itakauka tu kwa jua. Sasa mfano wa mtu ambaye katoa sadaka, yule wa mwanzo si tuliambiwa ni kama mtu aliyepanda punje moja ya nafaka ikaota mmea, mmea ukazaa, akapata punje kama zile 700. Sasa huyu katupa hiyo punje yake moja mahala kwenye jiwe safwani, hauoti huo mmea, punje itabaki pale pale, iko vile vile, labda iharibike tu kwa sababu ya jua. Kamathali safwani, ni kama mfano wa jiwe, alaihi turabun, juu ya hilo jiwe pana mchanga. Jiwe limefunikwa na mchanga. Kama jiwe limefunikwa na mchanga, kwa mkulima si linaweza likampa matumaini, sema hii ardhi ya kichanga inaota angalau karanga, akatupa mbegu zake za karanga, ndiyo eh? Sasa jiwe lakini lina mchanga juu yake. Fa asabahu wabilun, lakini hatimaye lile jiwe lililofunikwa na mchanga likapigwa na mvua kubwa, heavy rain, ndio hiyo wabil.
Sasa mchanga uliopo juu ya jiwe, halafu inyeshe mvua, unafikiria utakaa pale juu ya jiwe? Maji yanauporomosha ule mchanga, na kama mna mbegu mbegu zilizomo ndani ya ule mchanga zitaporomoka na ule mchanga. Fatarakahu salda, mvua ile italiacha lile jiwe safi, mchanga wote umeondoka. Kama alidanganyika akaona juu ya jiwe kuna mchanga, akawa na matumaini hapa mbegu yangu itaota, kaweka mbegu yake juu ya jiwe, kuna mchanga, lakini ikaja mvua kubwa ukaliosha lile jiwe, likabakia jiwe tupu. Akaja baada ya wiki kukagua mbegu zake, atazikuta pale juu ya jiwe zishachukuliwa na maji hizo, na hiyo mbegu itakwenda mbali asikokujua. Yeye kapanda hapa, katengeneza vizuri shamba au kitalu, pakaja mvua kubwa ikaosha ule mlima, mchanga umeondoka na maji, maji yakaliwacha lile jiwe safi, halina kitu. Kwa hiyo ndo mtoaji sadaka huyu wa pili, kama kapanda mbegu juu ya jiwe, ndiyo ulikuwepo mchanga, lakini mchanga haukai kwenye muinuko, penye maji mengi, ardhi yenyewe inachimbika, panafanyika erosion, hamuoni? Sasa mchanga juu ya jiwe, ikija mvua haukai, unaondoka na jiwe linabakia safi kama limeoshwa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wawekezaji kama hawa au wakulima kama hawa walioweka mbegu zao pabaya, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawana uwezo wa kumanage chochote kwenye kile walichofanya juhudi kutaka kuchuma, hawavuni chochote. La yaqdiruna ala shay'in, hawatakuwa na uwezo wa kumiliki chochote mimma kasabu, kutokana na walichokichuma. Yani wametoa sadaka kama walivyotoa wengine, wengine wanalipwa, wao hawa hawalipwi, hawana uwezo wa kwenda kumiliki chochote katika kile walichotegemea labda watakikuta. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Na hii ndiyo utaratibu. Allah hawaongozi kwenye mafanikio watu wanaomkufuru. Yeye keshatoa maagizo yake huko nyuma, si mmeyasikia? Musibatilishe sadaka zenu kwa hichi na hichi. We unaenda kuvifanya vile ulivyoambiwa usifanye, unadhulumu nafsi yako, unakwenda kinyume na maagizo. Allah hakufanikishi. Kwa hiyo kile ambacho watakipata wengine waliofanya vizuri kwa kuheshimu taratibu, wewe uliyevunja taratibu hutofanikiwa kukipata, utakuwa umedhulumu nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo famathaluhu, mfano wake mtu kama huyu, kamathali safwanin alaihi turab, aliyetoa sadaka akasimbulia au akafanya maudhi kwa wale waliopewa. Kamathali safwanin alaihi turabun, ni kama mlima wenye mchanga juu yake, lakini mlima wa jiwe, mwamba uliofunikwa mchanga juu yake. Mathalu dhalika almurai, mfano wa mtu aliyefanya amali yake kwa kujionyesha. Biinfaqihi, alipotoa alichokitoa, katoa ili aonekanwe. Kamathali alhajari al-amlasi, ni kama mfano wa jiwe safi, jiwe la mwamba ambalo halina magoba magoba ya kuweka udongo ndani yake, jiwe safi. Alladhi alayhi shay'un min turabi au min turabi, ambalo juu yake limefunikwa kidogo na mchanga, lakini ni jiwe safi. Yadhunnuhu adhannu ardan tayyibatan, mwanzo linapokuwa limefunikwa na mchanga, mwenye matumaini huwa anadhania ni ardhi yenye rutuba, ardhi nzuri, madam pana mchanga naweza nikalima. Ana matumaini mkulima, madam pana mchanga, huu mchanga mzuri, naweza nikaweka mbegu zangu hapa. Yadhunnuhu dhannu, huwa analidhania lile jabali, mwenye kudhania ardan tayyibatan mumbitatan, Anadhania hii ni ardhi nzuri, inaweza ikaotesha mazao, akaweka mbegu zake. Fa asabahu wabilun fatarakahu sadda, baada ya kuweka mbegu zake mlima ule ukakumbwa na mvua kubwa, ikauosha mchanga wote ukaondoka, ukabaki mlima safi, ni jiwe tupu, jiwe safi. Fa idha asabahu matarun shadidun, ule mlima alipoweka mbegu zake ukipigwa na mvua kubwa, adhhaba anhu turab, ule mchanga unaondoshwa na maji. Fayabqa saldan, lile jiwe linabakia jiwe safi, amlasu, tena liko smooth kabisa, halikubakisha hata mchanga kidogo. Laisa alaihi shay'un min alghubari, hata vumbi juu yake linakuwa hakuna, limeoshwa na maji, limebaki jiwe safi. Laisa alaihi shay'un min alghubari aslan, baada ya kupigwa na mvua kubwa halikubakishiwa hata vumbi juu yake, kama limeoshwa. Mbegu zake haziwezi kukutikana hapo wala hazitoota. Kadhalika hadha almunafiq, mfano kama huo ndio mfano wa mtu mnafiki kama huyo asiyeamini maneno ya Mola wake. Yadhunnu anna lahu a'malan salihatan, muda wote yupo duniani anaishi kwa matumaini ya kwamba mambo mengi mema akafanya, lakini anayakosea taratibu. Mtu mnafiki asiye na imani nzuri kwenye dini yake, yadhunnu, siku zote huwa anaishi kwa dhana tu, kwa matumaini tu, anadhania anna lahu a'malan salihatan, hapa duniani keshafanya mema mengi, anadhania keshafanya mema mengi, kaswali, kahiji, sadaka anatoa, sijui kasaidia hichi, kasaidia hichi, kafutarisha mwezi wa Ramadhani japo kwa mali za kuiba. Maana mashaka yanakuwa, anapika futari nzuri, watu wanafurahi, hawajapata kwao kula, lakini pesa za kuiba sio zake za halali, anatoa sadaka. Mashaka tu, hafuati taratibu. Mwenyewe anadhani kwa anachofanya akafanya mema. Fa idha kana yaumul qiyama, lakini ikifika siku ya kiyama, idhmahalat wa dhahabat, yale mambo yake aliyowekeza yanakuwa yamebatilika, yametoweka. Hana chochote anachomiliki, hana chochote cha kwenda kupimiwa. Watu wanakwenda wanapimiwa amali zao, yeye anaambiwa hapa huna cha kupimiwa hata kimoja, pumba tupu umeleta hapa, hazina uzito kwenye mizani. Wala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna, hatuwasimamishii uzani, uzito kwenye mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Walihadha qala taala, kwa sababu hii ndo maana akasema Allah mtukufu huko baada ya hayo, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wametenda mambo mengi, wenyewe walikuwa wana matumaini kuwa watakuta malipo ya matendo yao, lakini hawamiliki chochote kwenye walichochuma. La yaqdiruna ala shay'in, hawatomiliki chochote, hawatokuwa na uwezo juu ya lolote, mimma kasabu, kwenye yale ambayo duniani walichuma. La yajiduna lahu thawaban fil akhirah, hawatokuta malipo kwa hicho walichokifanya akhira. Fala yantafiu bishaiin minha aslan, mtu kama huyu hatonufaika. La yantafiu bishaiin minha, hatonufaika kwa chochote kwa mujibu wa vile vitu vyake alivyovifanya kwa kukosea taratibu. Aslan, katu hafaidiki. Kafanya lakini anakwenda anaambiwa una zero max, huna kitu. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah hawaongozi watu makafir. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawaongozi watu makafiri. Bimaana wanayoyafanya hapa duniani wenyewe wanayaona mazuri, Allah hawafanikishi kwenye mafanikio. Kuwaongoza kwake ni kwamba walichokifanya kipo acceptable, kinakubaliwa. Hakiwezi kukubaliwa maadamu kakosea taratibu.
Imani yenyewe hana, ndo maana anaitwa kafir. Kakana imani kwa Mola wake. Kapewa utaratibu wa kufanya kazi zake ili ziwe sahihi, kavunja utaratibu, kakafanya kazi zake zikawa sio sahihi. Sasa alafu ategemea akakute nini? Hakuti kitu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tubtilu sadaqatikum, musibatilishe sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Kusimbulia baada ya kutoa au kuwafanyia maudhi uliowapa kwa sababu ya ulichotoa, kunabatilisha hicho ulichofanya, hakikubaliwi mbele ya Allah. Kalladhi yunfiqu malahu riaa annasi, kama yule anayetoa mali yake kwa lengo la kujionyesha kwa watu. Hilo yani ndo lengo lake kuu, watu wamuone. Famathaluhu kalladhi yunfiqu malahu riaa annasi, kama anayetoa mali yake kwa kujionyesha kwa watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, anapofanya hizo kheri, hizo amali njema kama kutoa, anakuwa hana imani kwa Allah, wala haamini kwamba anachokifanya kitakuja kumfaa siku ya mwisho. Hizo ndo fekta za kukubaliwa amali ya mtu. Famathaluhu kamathali safwanin alayhi turab, mfano wa mtu huyu mwekezaji huyu ni kama mfano wa jiwe lililofunikwa mchanga juu yake. Jiwe lina mchanga juu yake, likampa mtu matumaini aweke mbegu zake kwenye ule mchanga. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda, lakini jiwe lile lililofunikwa na mchanga likasibiwa na mvua kubwa. Mvua ikauosha ule mchanga, ikaliwacha jiwe safi, halina kitu. Aliyepanda pale mbegu zake hatovuna chochote. Huo ndo mfano. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wawekezaji kama hawa, wafanyaji kama hawa, hawatamiliki chochote katika vile walivyochuma hapa duniani. Hawana mamlaka navyo, hawanufaiki navyo walivyochuma duniani. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah hawafanikishi, hawapeleki kwenye mafanikio watu wanaomkufuru, wanaokwenda kinyume na instructions zake. Kuna hadithi tulishaisoma katika darsa zilizopita, nitaikariri hapa kwa kufungia darsa yetu ya leo. Ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, imepokewa na Bukhari na Muslim. Abi Huraira amesema akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, awwalu nasi yuqda yawma alqiyamati alayhi rajulun istushhida, watu wa mwanzo mwanzo watakaoanza kuhukumiwa siku ya Kiyama ni wale waliofanya amali kubwa zenye thamani zaidi, amali zenye value kubwa. Kama rajulun istushhida, mtu aliyeuawa vitani, anapigania dini akafa shahidi, kapata shahada, wanaitafuta watu. Kwa mujibu wa amali aliyofia, kipaumbele cha hii amali katika siku hiyo ndo wanaanza kupigiwa mahesabu mwanzo watu kama hao. Rajulun istushhida, mtu aliyeuawa, kauawa na maadui wa dini kwenye maidani ya vita. Yeye yuko kwenye jeshi la Waislamu, pengine alikuwa yuko kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah mtu huyu. Faarafahu ni'mahu, Allah amtambulishe neema yake aliyomneemesha duniani. Faarafaha, Na yeye mwenyewe huyu mtu ataikiri hiyo neema, kweli Mola wangu ulinineemesha neema ya Uislamu, na nilikuwa ni mwanajeshi au mpiganaji kwenye jeshi la mtume wako, nilipigania dini yako. Ni neema kubwa. Pamoja na kwamba alikuwa kwenye jeshi la Waislamu, kashiriki kwenye maidani ya vita, kauawa na adui wa Uislamu, bado kuna ukaguzi wa amali. Amali yake pia itafanyiwa ukaguzi. Qala, Allah atamuuliza, naam, unakiri neema hii nilikuneemesha, nilikufanya ni Muislamu, ukawa ni askari katika jeshi la kupigania dini yangu, ukauawa na maadui zangu. Neema unakiri nimekuneemesha neema hii, lakini kuna swali, fama amilta fiha, baada ya kukupa mimi hii neema uliitumiaje? Uliitumiaje? Kwa kujikosha huyu bwana, kutaka kujitetea, atasema maneno mazuri, yani atasema Rabbi, Bwana, qataltu fika hatta stushhidtu, nilipigana mimi kwa ajili yako, kwa ajili ya dini yako mpaka nikauawa shahidi. Qataltu fika, nimepigana kwa ajili yako, hata stushhidtu, mpaka nikauawa shahidi. Maadui wa dini yako, maadui wa mtume wako ndio walioniua, nimeuawa shahidi. Vielelezo kule viko na upelelezi ushakamilika. Bahati nzuri kutowekwa lock up ukaambiwa kwanza tunafanya upelelezi. Hapana, tukirudi kwa Allah kila kitu ushahidi wake upo. Utaletewa vigezo vyote, ushahidi kamili. Kama si kweli unavyosema, hutoonewa muhali. Qala, Allah atasema kadhabta, unasema uongo, maelezo yako sio sahihi. Lakinnaka, lakini kilicho sahihi kwako, qatalta li an yuqala huwa jariun, wewe ulipigana, ulitaka watu wakupate sifa zako, wakusifie wewe shujaa, yani ulikuwa unaweza maidani, lienda kuonyesha ujuzi wako, watu waipate fresh kwamba jamaa sio mtu mbaya, sio mtu mzuri, mbaya sana kwa upanga. Faqad qila, sasa hichi ulichokitaka kisemwe, faqad qila, kilishasemwa. Niliwapanga waja wangu, nimewaandaa, wamekusifia sana. Kwa hiyo ulichokitaka nishakulipa. Fa umira bihi, Allah atatoa amri yake kuhusu mtu huyu. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa kifudifudi, yani uso wake uko chini, miguu yake ndo ilokamatwa na malaika wanamburuza, hata ulqiya finari, mpaka atupwe motoni. Alikuwa ni Muislamu, yuko kwenye jeshi la Waislamu, kapigana jihadi, kauawa. Lakini kuna wengine pia waliobahatika kupata chansi kama hiyo, wanapoteza thawabu ya amali yao. Na hiyo ni hadithi, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wameshiriki na yeye vitani, kumbe hawakuwa watu wazuri, ingawaje sio wengi, lakini alikuwa Muislamu, kashiriki vita, kapigana na adui, kauawa, halafu wanaenda motoni. Vigezo na masharti vinazingatiwa, wanapoteza vigezo na hawakutimiza masharti. Huyo mtu wa kwanza. Wa rajulun, na mtu mwingine katika watakaohukumiwa mwanzo, taallama alilma wa allamahu wa qaraa alqur'ana, kasoma elimu halafu akaisomesha na yeye kwa watu wengine, na kasoma sana Qur'ani. Allah tuhifadhi. Kasoma elimu ya dini yake, na kusoma halafu usisomeshe, una deni. Yani ukasoma ukawa unajifakharisha tu kwa elimu yako, watu hawanufaiki na elimu ulionayo, una deni kwa Allah. Lakini huyu anayezungumzwa hapa hana hilo deni, Taallama wa allama, kasoma dini akasomesha na wengine. Wa qaraa alqur'ana, na kitabu cha Allah alikuwa anakisoma, kasoma Qur'ani. Huyu naye ni mtu aliyeneemeshwa sana. Fautiya bihi, ataletwa siku ya Kiyama mbele ya Allah. Faarafahu ni'mahu, Allah amtambulishe neema yake aliyomneemesha. Faarafaha, naye mwenyewe akionyeshwa tu neema atakiri, ataitambua, aseme kweli mimi nimeneemeshwa na Mola wangu neema hii. Lakini kuna ukaguzi na maswali. Qala, Allah atamuuliza, fama amilta fiha, unakiri nilikuneemesha neema hii, uliifanyia kazi gani? Uliitendea haki yake? Na huyu naye katika utetezi, qala, atasema ai rabbi, Mola wangu, taallamtu alilma wa allamtuhu laka, nilisoma, nilijitahidi sana kusoma elimu, halafu nikaisomesha kwa ajili yako Mola wangu. Isitoshe, wa qara'tu fika alqur'ana, na nilisoma sana Qur'ani kwa ajili yako. Qala kadhabta, Allah kwa aliyekuwa muongo atamwambia we unasema uongo. Kama ni mkweli vielelezo vipo, hufanyiwi ugumu wowote. Ndo ile wale walioambiwa fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kama kuna chembe ya mashaka hutoonewa muhali siku hiyo. Qala, Allah atasema kadhabta, we unasema uongo mbele yangu hapa. Lakinaka, lakini wewe, yani uhalisia ulivyo kwako, taallamta alilma wa allamtahu, ulisoma elimu na ukasomesha hiyo elimu, lian yuqala huwa alimun, ulichokitaka ni utangazwe, watu wakusifie, fulani msomi, vitu vipo, si mchezo bwana, ile bahari ile hivi, hicho ndo ilikuwa unataka. Wa qara'ta alqur'ana, na ulisoma Qur'ani, lian yuqala huwa qari'un, ili upate kusifiwa fulani ni msomaji mzuri. Faqad qila, sasa hivi ulivyovitaka vilishasemwa, nilikupatia ulichokitaka, nimekupatia. Kwa hiyo hakuna chengine cha ziada. Fa umira bihi, na huyu naye itatolewa amri ya Allah. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa na malaika wa motoni kifudifudi, hata ulqiya finnari, mpaka atupwe motoni. Kasoma, kasomesha, kasoma Qur'ani, lakini vyote havikumfaulisha, kakosea utaratibu. Wa rajulun, na mtu mwingine watatu huyo, wasaa Allahu alaihi, Allah kampa ukunjufu wa maisha, hela anazo, anavitega uchumi, anaingiza kila siku. Wasaa Allahu alaihi, Allah kamkunjulia kipato cha dunia. Wa atahu min asnafi lmali kulli, na Allah amempa namna mbalimbali za kupatia mali. Ana vitega uchumi vingi, ana miradi kede wa kede. Na huyu naye fautia bihi, ataletwa mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa neema aliyopewa. Faarafahu ni'mahu, Allah amtambulishe neema zake alizomneemesha. Faarafaha, na yeye atazitambua hizo neema, aseme ni kweli Mola wangu ulinineemesha neema hizi. Kuna ukaguzi na maswali. Qala, Allah atasema fama amilta fiha, unakiri nilikuneemesha neema hii, uliifanyia kazi gani? Nini ulifanya? Huyu naye kwenye utetezi wake atasema, yani Rabbi, Mola wangu, ma taraktu min sabilin turidu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka, maisha yangu niliyoishi duniani sikuacha njia hata moja ambayo wewe ulitaka tugharimie, tutumie pesa kwenye hiyo njia, ila mimi nilitumia nikawekeza huko kwa ajili yako. Qala kadhabta, Allah atamwambia kama ni muongo, wewe muongo. Walakinaka, lakini weye ukweli ni kwamba faalta dhalika kulliha, umeyafanya yote uliyoyafanya, Lian yuqala huwa jawadun, kubwa ulilokuwa unapenda moyoni mwako usifiwe fulani kimwaga, anazo na mashallah anatoa. Pengine anadhamini sana hivyo vilabu vya mipira, anadhamini mashindano ya warembo, anadhamini hichi, anatoa, anatoa, si kwa njia ya Allah, lakini kule atakwenda kutaka aiunganishe ile iwe ni kwa ajili ya Allah. Kama wale Banu Israili walochoshwa na ukoloni wakaenda kuomba tuchagulie kiongozi atuongoze kwenye mapambano, nukatil fi sabilillah. Hawakuwa na lengo la sabilillah. Kwa hiyo na huyu naye aliyefanya aliyoyafanya, katoa hapa, katoa pale, katoa pale, kwa kutaka maslahi ya dunia yake tu. Kule atataka abadilishe, aseme ni kwa ajili yako Mola wangu. Qala kadhabta, Allah atamwambia wewe muongo, uliyoyafanya hukunifanyia mimi. Walakinaka, lakini wewe faalta dhalika kulliha, uliyafanya yote ulioyafanya, ulimotoa mote ulimotoa, lian yuqala huwa jawadun, ulipenda sifa kwa viumbe wangu wakusifie, fulani ni kimwaga, anatoa, anazo na anatoa. Ukenda bwana hakurejeshi. Faqad qila, hasa hichi ulichotaka kilisemwa, waja wangu wamekusifia vya kutosha, yalitosha kuwa ni malipo yako, kwa sababu ndicho ulichokitaka. Favorite target yako, favorite interest yako ilikuwa ni hiyo, na nimekutimizia. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa na yeye kifudifudi. Thumma ulqiya fi nari, halafu atatupwa motoni na yeye vile vile. Kwa hiyo kufanya tunafanya wengi, lakini tumefundishwa utamaduni wa kuwa na kuthamini vigezo, masharti na utaratibu wa ile amali. Usibatilishe, ukifanya hivi utaharibu, ukifanya hivi utaharibu. Iwe kwenye swala ukiswali, iwe kwenye funga umefunga, iwe umekwenda hija, kuna mambo umeambiwa ukifanya yanakuharibia, hayo achana nayo, uwe makini, ufanye kitu safi, iwe ni kwa ajili ya Allah kweli, na yeye Allah ndiye mkaguzi, anajua hapa nimefanyiwa mimi, hapa ninadanganywa, natiwa changa la macho. Unafanya duniani unayoyafanya, hiyo ndo rasilimali yako. Jifanyie vizuri, hicho ni chako mwenyewe. Siku ya kuja kukaguliwa uridhike nacho, kiwe kizuri. Ndo aya inavyosema, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, la tubtilu sadaqatikum, musibatilishe sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Hapa panazungumzwa sadaka, pamekonsentretiwa kwenye sadaka, lakini amali nyingine zote viko vitu vinazibatilisha. Uwe makini ukifanya. Kutokana na muda kwa leo tuweke hapa, lakini inshallah kabla ya kwenda kwenye aya nyingine, kuna hadithi nyingine tutakuja kuzisoma kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Kwa leo tutaweka hapa, muda umekuwa mkubwa. Narudia tena mara moja, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe thawabu za sadaka zenu kwa kufanya masimbulizi au maudhi baada ya kuzitoa. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule anayetoa mali yake lengo lake kubwa moyoni ni kutaka kujionyesha kwa watu. Msiwe hivyo. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, msiwe kama mtu ambaye akitoa moyoni mwake hamuamini Allah wala haamini kuna siku ya malipo, haamini siku ya mwisho. Yani msiwe hivyo, ndo mnatakiwa msiwe hivyo. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu, kamathali safwanin alaihi turabu, ni kama mfano wa jiwe lililofunikwa mchanga juu yake. Mtu mgeni na hapo mahala anaweza kuwa na matumaini, hapa ni kilima nitapata, akatupa mbegu zake. Fa asabahu wabilun, jiwe lile likaja likapigwa na mvua kubwa. Fatarakahu salda, mvua ikaliosha lile jiwe ikaliacha safi kabisa, jiwe lile linaloteleza.
Ukuti tena mbegu hapo juu yake. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, watu kama hawa hawatakuwa na uwezo wa kumiliki chochote katika walivyovichuma. Uchumi wa mtu ni amali zake anazofanya hapa duniani, lakini akienda huko kama kazi haribu, hanufaiki na chochote kwenye amali zake. Anakwenda kwenye swala hakuna, kwenye funga hakuna, hizo sadaka hazikukubaliwa, kila kitu kaharibu. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawaongozi wakenda kwenye mafanikio watu wanaompinga, watu wanaomkufuru. Kafiri wanafanya mema mazuri mazuri, lakini hayana tija wanakokwenda, kwa sababu hawamwamini Allah, hawafanyi kwa taratibu za dini. Wao wenyewe ndio wanaosema msichanganye dini na siasa. Kwa hiyo dini wakaiweka mbali, kwa sababu wao ni wanasiasa, hawahusiki na dini, wamejichagulia hicho. Wakisha separate hivyo vitu vikawa viwili, wao wamejichagulia kimoja, hicho kimoja wamekitupilia mbali. Mashaka. Kwa hiyo anafanya anayoyafanya duniani, lakini hayana thamani yote kwa vigezo vya akhera. Waliyadhu billahi min dhalik. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali letu la jana sijalisahau, la miamala ile, lakini tutakuja kulizungumza vizuri kwa ufasaha darsa ijayo insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.